Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Nawakaribisha sana ndani ya kipindi hiki na ndani ya chaneli hii, watu wa Mungu. Naamini kila mmoja ambaye anafuatilia chaneli hii amejifunza mambo mengi sana ambayo ni mema, na ninaamini umetanuka ufahamu wako na unazidi kuelewa zaidi yale ambayo Mungu anaendelea kuyaachilia ndani ya chaneli hii. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia haya mafundisho ndani ya chaneli hii na katika sehemu mbalimbali za mitandao. Ninaamini kabisa kwamba umejifunza mambo mengi na unaendelea kujifunza zaidi. Ninaamini kabisa wewe ambaye zakani mgeni au umeanza jana ama juzi kufuatilia mafundisho haya, lakini naamini kabisa umepata kitu kizuri, na wewe ambaye umekwisha kuanza tangia hapo awali, umefuatilia, umejifunza pia na umejengwa ndani yako, kwa maana ndani ya chaneli hii kuna neno lenye nguvu na mambo mazuri yanayofundisha na kukuelimisha zaidi. Japo mafundisho mengi ni ya kuchoma na kupita ndani zaidi, kuweza kutoa yale ambayo ni machafu ndani ya mtu na kumweka mtu katika hali nzuri ya kuwa na kweli ya Bwana ndani yake. Tuko katika wakati mzuri kabisa ndani ya mwaka huu 2021. Leo tuko mwezi wa sita na tarehe ya 10. Ninaamini kabisa ya kwamba kuna jambo jema ambalo Mungu anakwenda kulifanya ndani ya mwezi huu. Huu ni mwezi wa sita na tarehe 10. Nataka nizungumze jambo moja la msingi sana. Mwezi kama huu katika maandiko tunaona kabisa ya kwamba Mariamu alitembelewa na malaika Gabrieli. Maandiko yanaongea wazi, ukisoma kile kitabu cha Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 26, maandiko anasema Mungu alimtuma malaika Gabrieli katika mwezi wa sita, alipomtuma aende nyumbani kwa mwanamwali aliyekuwa ameposwa na Yusufu, anaitwa jina lake Mariamu. Na huyu malaika alipeleka jambo jema sana. Ulikuwa ni mwezi wa sita. Ninaamini kabisa ya kwamba nawe kuna jambo zuri ambalo Mungu amelikusudia katika mwezi huu wa sita. Ikiwa alifanya jambo jema kwa Mariamu, acha akafanya jambo jema pia juu ya maisha yako. Ninaamini kabisa ya kwamba kuna jambo jema ambalo linakwenda kuja ndani ya maisha yako. Ikiwa wewe ni mwanafunzi, kuna jambo jema ambalo Mungu anakwenda kuliachilia, mfano vile ambavyo alifanya kwa Mariamu mwezi wa sita, akamtokea Mungu akamtokea Mariamu kwa namna ya malaika, akamtuma malaika Gabrieli, akamwambia peleka habari njema ya namna na jinsi Yesu Kristo atakavyozaliwa. Ninaamini kabisa ya kwamba kuna jinsi ambavyo Mungu amemwandaa malaika kwa ajili yako. Mungu ameandaa baraka kwa ajili yako. Mungu ameandaa muujiza kwa ajili yako. Huu ni mwezi wa sita ukafanyike baraka kwako. Huu ni mwezi wa sita ukapate neema machoni pa Mungu, sawasawa na Mariamu alivyopata neema machoni pa Mungu, sawasawa na Nuhu alivyopata neema machoni pa Mungu. Huu mwezi ukawe ni baraka kwako. Ikiwa huu mwezi ulifanyika baraka kwa Mariamu, acha ukafanyike baraka pia juu ya maisha yako. Huu mwezi ukafanyike baraka kwenye maisha yako. Huu mwezi ukafanyike baraka juu ya kazi yako. Huu mwezi ukafanyike baraka kwenye masomo yako. Huu mwezi ukafanyike baraka kwenye ndoa yako, kwa watoto wako na kwa familia yako kwa jumla. Huu mwezi ukafanyike kuwa njia pasipo na njia. Huu mwezi ukafanyike majibu katika maombi yako yote. Huu mwezi ukafanyike kuwa ni uwepesi mahala penye uzito. Ninaamini kabisa ya kwamba Mungu anakwenda kufanya jambo jema ndani ya mwezi huu wa sita na ndani ya maombi. Nikasikia neno hili nikuletee leo ya kwamba huu ni mwezi ambao Mungu ataachilia malaika wake kwa ajili yako. Mungu ataachilia baraka kwa ajili yako. Mungu ataachilia muujiza kwa ajili yako. Kwa hiyo jitunze na ukae safi mbele za Bwana. Kuna jambo jema linakuja na Mungu anakwenda kufanya mambo mazuri na makubwa zaidi juu ya maisha yako. Mungu akubariki sana na huu mwezi ukawe baraka kwako. Laana, balaa, mikosi ambayo iliachiliwa na shetani ama shetani ameiandaa kwa ajili yako, namna yoyote ambayo shetani amekwisha kuiandaa kwa ajili yako ndani ya mwezi huu, ninafuta kwa damu ya Yesu. Acha damu ya Yesu ikanene juu ya maisha yako. Acha damu ya Yesu ikanene ndani ya mwezi huu, ukafanyike baraka, ukafanyike muujiza, ukafanyike uwepesi, ukafanyike njia, ukafanyike nuru na ukayangaze maisha yako wewe na nyumba yako na familia yako na kazi yako na elimu yako na biashara yako na ndoa yako. Acha tu mwezi huu ukafanyike taa ndani ya familia yako, kama ambavyo ulifanyika amani na baraka ndani ya familia ya Mariamu. Nawe saa hii huu mwezi wa sita ukafanyike kuwa baraka juu ya maisha yako, ukafanyike kuwa muujiza juu ya maisha yako, ukafanyike kuwa baraka kwenye uchumi wako, ukafanyike kuwa baraka kwenye masomo yako, ukafanyike Kuwa baraka ndani ya kazi yako, ukafanyike kuwa baraka ndani ya huduma yako unayoifanya mbele za Bwana, ukafanyike kuwa baraka ndani ya ndoa yako. Huu mwezi ukafanyike kuwa mwema juu ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Naamini kabisa ya kwamba kuna jambo ambalo jema linakwenda kuingia nyumbani kwako. Endelea kumwomba Mungu, jitunze, kaa safi mbele za Bwana na mwambie Mungu, ikiwa ulisema na Mariamu, basi sema nami pia kwa habari ya mwezi huu wa sita. Sema na maisha yangu, liko jambo ambalo ameliandaa kubwa zaidi juu ya maisha yako. Ninaamini kabisa Mungu anakwenda kulitimiza na Mungu atakwenda kulifanya. Mungu akubariki sana na tukutane wakati mwingine. Nami nikwambie tu kwamba endelea kufuatilia zaidi na zaidi yale mafundisho ambayo yamekuwa yakiingia ndani ya chaneli hii. Share, share zaidi kwa marafiki na katika magrupu mengine, na wao pia wapate kujifunza. Mungu akubariki sana. Acha tu mwezi huu wa sita ukawe ni prophecy juu ya maisha yako, ukawe ni utabiri juu ya maisha yako, ya kwamba ndani ya mwezi huu kuna jambo jema Mungu ambalo anakwenda kulifanya kwa ajili yako. Ubarikiwe sana na nikutakie wakati mwema. Amen.